Wanafunzi wengi ambao wangeomba hata kufanya kazi ya jeshi walifungiwa macertificate zao kwa ma secondary schools.
Kuja asubuhi ndio tukapoteza Eduu. Tunataka hiyo hospitali. Hatuwezi fanya na nyinyi kesi kwa sababu haitavukisha Eduu. Lakini damu yake tu iko na nyinyi.
Venye anataka, yet this government of Lomorukai 80% ni yetu.
Juzi mimi the chief officer of tourism anatuambia kuwa Tobong'u Lore haina pesa, ni shilingi 10,000 tutawapea. We said no, kwa sababu tunajua wewe ni mchapakazi. Hii serikali sio ilikuwa ikinyanyasa watu.
Mimi nimezuia aibu ya mtu kwa hii kaunti ya ile pesa walichukua 890 something million kwa siku 3 peke yake.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai ajumuika na waimbaji kumwomboleza mwenzao aliyefariki dunia. Mwimbaji huyo kwa jina Jenerali Eduu aidha atakumbukwa zaidi kuwa mwimbaji wa kwanza kuleta Turkana katika ramani nyingine.
Ama idara ambayo inasimamia mambo ambayo muziki pia iko ndani yake. Mimi nataka kuambia nyinyi wanamuziki kwamba kama kuna mtu ako na roho safi kuhusu mambo ya artists, ni mimi ambaye nimepeana support kubwa. Nitoe pole zake kwa familia. Hatukuongelea zaidi wakati alisikia maneno, alisema ni peane pole kwa familia. Alikuwa anafikiri ako ama atakuwa hiyo siku na aje aperform katika sherehe ya Turkana Cultural Festival ambayo popularly ilikuwa inajulikana kama Tobong'u Lore.
Kwa mara nyingine, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai asema kuwa atishwi mno kupigwa vita baridi na gavana mtangulizi kaunti ya Turkana. Amesema wakati alipokuwa gavana ndio wakati alikuwa akimtisha na sasa hatishwi licha naye ni gavana kwa sasa.
Mimi nimezuia aibu ya mtu kwa hii kaunti ya ile pesa walichukua 890 something million kwa siku 3 peke yake. Tunazuia. Mimi nikasema siwezi fuata watu. Mimi nitakuja kutengeneza barabara yangu kama Mkristo. Sijawafuata, alafu nakulia Mwimori. Ambie kuja. Hata usichelewe kuja hata kesho. Hata kesho. Kwa hiyo ambieni huyo, kama ulinitisha ukiwa gavana, hautanitisha mimi nikiwa gavana. My friend. Hautanitisha, nitakutisha mara 101.
Kwa mara nyingine mbunge wa Turkana Cecilia Ng'ithithi Asinyen ameweza kuwasuta madaktari waliokuwa wakimhudumia Jenerali Eduu kwa utepetevu wao na kumfanya Eduu kufariki dunia katika hospitali hiyo. Wanasema endapo matibabu hayangewezekana kwenye hospitali hiyo, wangewapa maafisa wa polisi ripoti ili waweze kumpeleka kwa hospitali mbadala.
Injuries. He was supposed to be referred to a better facility. Hiyo hospitali ikakatalia Eduu hapo. Wakasema ati mpaka atolewe 100,000 ndio atolewe hapo hivyo. Au wenzake wakachangisha pesa wakafikisha 80,000. Ikakosa tu 20. Au watu wakakatalia Eduu kwa hiyo hospitali. Kuja asubuhi ndio tukapoteza Eduu. Tunataka hiyo hospitali. Hatuwezi fanya na nyinyi kesi kwa sababu haitavukisha Eduu. Lakini damu yake tu iko na nyinyi. Kwa sababu angeenda hospitali better angekuwa sahihi, angekuwa hata saved. So hapo hivyo ndio number 1. Number 2. Eduu was resting in city mortuary. Eduu was a rank kubwa ya askari.
Waliofanya naye kazi aidha wameweza kumtaja marehemu kuwa aliyekuwa jabali zaidi na alikuwa mfano mwema zaidi. Wanasema utepetevu wa madaktari ndio uliomfanya kupoteza jabali kama Jenerali Eduu.
Ama Starboy, ni kwamba kwa ile muda kidogo ambao nilipata nafasi ya kuwa na yeye, ambaye ni wiki moja, kwa ile mkutano zangu mbili ambazo nimefanya kule na ambaye ameweza kuhudhuria, ni kwamba ni mtu ambaye ako na nidhamu na pia ako very humble. Mengi yamesemwa kumhusu na ni ukweli yote. Ni kijana ambaye ni all round vile mmesikia akitajwa hapa. Is a disciplined officer, is a crime buster. Amekuwa attached pale kwa kitengo ya crime section.
Sijakuwa na shida yoyote na yeye kwa ile muda ambayo tumefanya kazi na yeye. Kwa mara nyingine tena napea pole zangu. Nilipata ujumbe ya kwamba Eduu amegongwa na gari eneo la drive-in huko Ruaraka. So akawa amechukuliwa na ambulance akapelekwa kwa hospitali moja pale Ngara. So usiku huo tukakimbia pale, tukapata amewekwa kwa ICU. So tukamwangalia, ikawa tunafanya mazungumzo ya kumtoa pale tumpeleke Kenyatta ama Nairobi West.
Kwenye hafla hiyo, aidha, wazazi wameweza kuonya wanaowaoza wanao mapema kwa ajili ya mali. Wamesema kuwa kuna baadhi ya wake wa kuwaoa bali si wanafunzi na kuwaacha wanafunzi waendelee na elimu.
Wale wanawazalisha watoto wadogo, stop it, kapeni na kathakon. Enda kwa rika yako, hapana peleka hii mota yako kwa mtoto yetu. Tafutia barabara, iko watoto wazuri hapa Waturkana wameng'ara sana na wanakuongoja naenda kiyo tanangani nangete nangete. Wewe unakuja hapa na mota yako hii ambayo imeshinda bibi mzima, unapelekea mtoto wetu anikupi emoko. Please, hao moto yao ni kubwa sana kuliko hiyo yako. Pambana na rika yako, mupambane huko mahali mnapambana, lakini kwa watoto wetu polisi ile muko hapa. Ukisikia Mturkana mwanaume ameenda kwa mtoto msichana, please, hapana, don't negotiate, weka ndani.
Licha ya amri kutoka Ikuluni kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Arap Samoei Ruto kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wote waliokuwa wamewacha vyeti vyao vya shule kupewa, agizo hilo huenda limegandamizwa na baadhi ya wasimamizi wa shule humu nchini. Hili linathibitisha wazi ambapo wakati wa kuweza kuwasajili wanajeshi mbalimbali katika kaunti ya Turkana wengi walikosa vyeti hivyo.
Jeshi. Wanafunzi wengi ambao wangeomba hata kufanya kazi ya jeshi walifungiwa ma certificate zao kwa ma secondary schools, kwa sababu mwanafunzi hawezi chukua hiyo certificate. Mheshimiwa Gavana, directive ya president. Kwani directive ya president ni karatasi? Si unasikia kwamba president akitoa directives, directives hizo lazima principals wafuate. Kwa nini president anatoa directives alafu principal ambaye ni wa huko chini anapuuza directives za president kwamba watoto wote ambao walimaliza wapewe certificate zao? Mheshimiwa Gavana, ile stress ambayo imepea hata wanafunzi stress ni ile kuwa na certificate zao kwa mashule. Sasa hii TVET ime
Baadhi ya wasanii kaunti ya Turkana wamesema kuwa wako tayari kuweza kufanya kazi na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah, lakini wanasema baadhi ya afisi zinalemaza huduma ya kutotaka kuwasaidia. Huyu hapa akizungumza.
Tunajua kuna performance track watu walipatiwa ya 1 year, 2 years. If somebody is not working to make sure you achieve your 10 years, tell them sisi ndio tumewaandika kazi. So what? And that ministry, mimi siwezi.
Juzi the chief officer of tourism anatuambia kuwa Tobong'u Lore haina pesa, ni shilingi 10,000 tutawapea. We said no, kwa sababu tunajua wewe ni mchapakazi. Hii serikali sio ile ilikuwa ikinyanyasa watu, na sijasema kwa ubaya ama sijasema tuli. Mimi ni mmoja mwenye nilikuwa kwa hiyo serikali kama msanii, so I'm not saying that kumsichukulie kwa vibaya, but hii ni serikali ambayo tunajua imekuja kutuonyesha change. Tafadhali.
Kwa kuwa mwenda zake alikuwa ni afisa wa polisi, aidha marisasi matatu yalipigwa angani kuonyesha heshima na kazi aliyokuwa akiifanya wakati alipokuwa akihudumu katika kitengo alichokuwa akihudumu katika serikali. Marisasi haya yanaonyesha heshima kwa kazi aliyokuwa akiifanya.
Shoulders, arms. Firing party with a magazine of 3 volleys. Standing loud. Loud. Open safe. Present fire. Reload. Present fire. Reload.
Party, move to the left in single file. Left turn. By the left, quick march.
Mara nyingine waimbaji wenza waliweza kujumuika kwa wimbo mmoja wa kumimina sifa alizozifanya Eduu licha ya kuwa mwimbaji shupavu. Kwa habari hizo ndipo napotamatisha awamu ya jarida kwa wakati huu. Tupatane kesho majaliwa, na kutakia usiku mwema.